Ya ndugu watazamaji, karibuni kwenye Mifa TV, na kama unavyoona nina mzee wangu hapa ametinga suti. Kama unavyoona suti hii sio suti ya siasa, ila ni ya kuonesha jinsi gani tunamheshimiwa hapa. Mr. President, unaweza kujitambulisha?
Ndiyo, asante sana, nashukuru ndugu mtangazaji. Kwa majina naitwa Joel Alamba Balokwa, baba wa familia, na kwa sasa ni kiongozi wa umoja wa Wabembe hapa Sweden.
Okay, tukianza moja kwa moja kwenye pointi la kwanza, tunataka tujue nini maana ya Mbondo, yaani Mbondo ni nini?
Asante sana. Mbondo ni neno pana sana na ndani yake muna maneno mengi ambayo yanaweza kutafsiriwa kwa njia tofauti.
Ya. Ndio.
Mbondo kwanza ni Mbembe, na huyu Mbembe anaishi katika nchi nyingi sana za Afrika, lakini Wabondo ambao mimi nitaongelea hapa leo ni Wabondo waliotoka mu nchi ya Kongo, mashariki mwa Kongo, mu zone ya Fizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Mbondo kwangu mimi nakuwaka na tafsiri Mbondo kama ni familia ambayo imeungana na kushirikiana.
Okay. Tunaenda kwenye pointi la pili. Ni umuhimu gani wa kuwa kwenye kundi hili la Kibondo? Yani hasa hapa nchini Sweden.
Ya umuhimu wa kuwa katika umoja wa Emo ya Mbondo Sweden zaidi sana una maana yake, kwa sababu umejua tumetoka kwenye nchi zetu na kwa sasa tunaishi uhamishoni.
Ndio. Ndio.
Tumekuta nchi hizi zina sheria zake ambazo mojawapo ni nzuri, zingine zinatugandamiza, zingine ni nzuri lakini hatuziheshimu. Na ukikosea hapo mara moja unahukumiwa, na kuna shida na zile raha zinatokea ambazo ziko chini wala juu ya uwezo wako.
Ndio.
Sasa ukiwa katika umoja huu unapata ule unafuu wa kupata maelezo, kupata mafunzo, kupata misaada, kupata yani ushirika wowote ule wa njia yote ambao utakupa faraja na kuona kumbe siko mwenyewe, niko karibu na familia.
Ndio. Okay, moja kati ya familia pana tukisema kwa hapa ni familia ya Wabondo. Je, ni lazima mtu kuwa kwenye group hilo aidha sio lazima? Kwa maana kuna wengi maybe wanaweza kuweka jeuri kuto kujiunga na wenzao, kitu kama hicho unaweza ukatuambiaje hapo?
Ndiyo, niseme umuhimu kama kiongozi wa kuingia katika umoja huu upo, lakini hatulazimishi. Ila kinachotushangaza ni pale mtu sasa akipata shida wala akijikuta yupo mwenyewe kwa kitu fulani ambacho kingepata msaada wala ushirika wa watu, anaanza sasa kusema mimi munisamee, sijui hivi na hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ni umuhimu sana kuingia katika umoja huu kwa sababu mtu hajiwezi, lakini ukiwa katika umoja wa familia ya Emo utajikuta mambo yanakuendea vizuri sana ambayo labda yangekushinda.
Okay, tukienda kwenye swala la uchaguzi, utueleze kwanza kwa ufupi ni nini haki ya mtu kama vile Mbondo, yaani Mbondo ana haki ya kuchaguliwa sehemu ambako anahitaji kama vile kuwa kiongozi mmoja, kama vile president wa Kibondo, ana hiyo haki?
Ya taratibu za uchaguzi za Mbondo Sweden ni nzuri sana. Kuna bule bumasifa tunahitaji tu budogo budogo ambavyo hata kijana wa miaka 18 anaruhusika kutupa kandidatire yake mule na kugombania wazifa wowote ule kuanzia mwenyekiti mpaka chini.
Ndio.
Kwa hiyo uchaguzi wenyewe ni wa muhimu sana, na tunahitaji kila mtu awe mwanamke, awe mwanaume, awe mlemavu, awe asiyekuwa mlemavu, anahitajika tu atuongoze akiwa na vile vigezo ambavyo tumeweka na ni vidogo sana. Asante.
Okay. Mnaongozaje kundi hili kubwa la watu kutokea Kongo kama ulivyosema, la Wabembe? Yaani uchaguzi unakuwaje? Yaani tuelezee kidogo kuhusu uchaguzi, mnakuwa mnafanya miula mingapi? Muhula mmoja una miaka mingapi na vipi uchaguzi wa mwaka huu 2026?
Kwa kweli sio kazi ndogo. Kawaida Tuna ile manda muhula wa miaka 2 kwa mwenyekiti na kamati yake.
Ndio.
Na baada ya hiyo miaka 2 mwenyekiti analazimika kuitisha mkutano kwa kuchagua tena kiongozi wala uongozi mwingine.
Ndio.
Na mwenyekiti akienda, basi na kamati yake yote inaenda. Na yule mwenye anapenda kuendelea akichaguliwa tena anaendelea. Ila hii sasa nitoe taratibu hapa, fafanuzi kidogo.
Ndio, ndio.
Tuna yule uongozi wa maselile ambao ni Wabondo ambao wanaishi katika mikoa mbalimbali.
Aha. Ndio.
Sasa chaguzi zetu za Ebondo kuu hazihusiane na chaguzi za Selile. Selile wanapanga uchaguzi wao, tarehe zao na taratibu zao. Wakiamua waendane na uchaguzi wa Emo, tunawakaribisha wafanye, na kama hawapendi wanaendelea tu na mambo yao. Kwa hiyo tunashirikiana kwa mengine, lakini uchaguzi wa Emo ni uchaguzi ambao uko tofauti na ule wa Maselile.
Na uchaguzi wa mwaka huu utakuwa lini na wapi, labda watu tujue mapema?
Asante sana. Tumetangaza mule ndani kwamba uchaguzi upo mwezi wa 7 tarehe 4 mwaka wa 2026. Utakuwa Stockholm, sehemu inaitwa Halunda.
Okay, muhula wako au mandaa yako kuisha inakaribia. Tuseme uongozi wako unafika ukingoni sasa hivi. Unaweza kutuambia ni changamoto gani ambazo ulipitia au unaendelea kuzipitia mpaka sasa hivi?
Ndiyo, muhula wangu unakwisha. Leo tunaongea ni tarehe 24.
Ndio.
Tarehe 27 itakuwa siku ya kwanza. Nilichaguliwa tarehe 27 mwezi wa 4 2024.
Ndio.
Kwa hiyo ikifika siku ya kwanza hii inakuja, muhula wangu naisha.
Ndio.
Lakini kama tumerefusha uchaguzi mpaka mwezi wa 7, ni kwa nini sasa?
Ndio.
Nifafanue hapa. Tumekaa chini kamati tukaona chaguzi, katiba yetu inasema chaguzi zifanyike mwezi wa 3. Mwenyekiti aliyekuwa mbele yangu akasogeza mwezi wa 4.
Ndio, ndio.
Lakini na sisi tumesogeza miezi miwili na nusu mbele. Kwa nini? Tumejikuta watu hawakuji wengi kwenye mikutano hiyo wala chaguzi hizo. Juu ya nini? Bado watu wanasoma, bado watu wako kwenye makazi, watu hawayapata ile maholiday.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo tukaona tuprofite kusogeza mbele juu watu wengi watakuwa wamesimamisha shughuli za masomo, maholiday watakuwa nazo, watoto hawasomi.
Likizo.
Kwa hiyo mtu iko huru kusafiri na familia na kukaa hata siku mbili tatu kuliko ile ya siku moja anasema hapana, sitakuja kwa sababu siku ya kwanza watoto wataenda shuleni. Kwa hiyo ndio tumepanga hivyo kwamba mwezi wa 7 uchaguzi upo na Wabondo wanahitajika waje kwa wingi.
Okay, vizuri sana. Vijana wametokea kupenda jinsi unavyoongoza na umekuwa kivutio kwa vijana wengi hapa nchini Sweden. Vipi, una lipi la kuwashauri vijana wanaoishi hapa Sweden?
Ningewachia taarifa ya kusema kwamba kwanza wajiunge na umoja wa vijana wa MM Mbondo Sweden. Cha pili, kwa sasa kumefunguliwa pia na kundi la mabinti zetu. Binti naye ni kijana, ingia pia kwenye kundi la mabinti.
Ndio, ndio.
Kwa sasa tumepata taarifa, tumetangaza kwamba kuna shughuli imefunguliwa pia ya kufungua vipaji ambao vimefichama, vimekaa tu bila kazi, vipaji vya kuigiza.
Uigizaji. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ingia kwenye hivyo vikundi, vitakusaidia na vitakuepusha na vishawishi mbalimbali vyenye vijana wanafanya hapa Sweden ambavyo kesho yake vinakuharibishia future yao. Kwa hiyo karibu kwenye umoja wa vijana wa Mbondo na umoja wa madada zetu na pia kwenye kundi la kuinua vipaji.
Okay, kijana kama unatusikiliza kwa sasa hivi umemsikia Mr. President akisema kuwa inatakiwa ujiunge, aweza unakaribishwa kujiunga kwenye vikundi vya vijana. Hapo hapo kwenye vijana wanaoa sana kwa sasa ukilinganisha na siku zilizopita. Je, ni kuwa mali imepunguzwa au upendo umezidi thamani ya hela?
Nashukuru sana kwa swali hilo.
Ndio.
Sio kwamba mali zimepunguzwa, hapana.
Ndio.
Niseme upendo umeongezeka, na nimefurahi kweli. Hapa juzi juzi kuna mabinti wa Emu ya Mbondo, kuna binti wa Emu ya Mbondo na garso wa Mbondo wamevishana pete, na ile hisia ile wala ile tendo imekwenda kuleta picha nzuri sana na kusema kweli bado mapenzi yapo.
Ndio.
Kwa hiyo tuombe vijana, mabinti kwamba muoane.
Ndio, ndio.
Usingekuwa wewe kama haujazaliwa, na ili mama yako na baba yako bakuzae, balianza kwanza na neno kupendana, njo bakaoana na bakakupata wewe.
Kweli kweli. Ndio, ndio.
Kwa nini na wewe usiowe? Muowe mokonde.
Kwa hiyo vijana kama mnavyomsikia Papa President anasema kuwa upendo umezidi thamani ya hela. Tunaweza kusema unga umezidi maji na sasa hivi tumepata ugali, tunazidi tu kujilia. Nje ya mada kidogo, hivi ni kitu gani, kwa maana najua wewe ni mchungaji pia, najua umekuwa ukihudhuria mambo mengi tofauti tofauti, na kama unavyoona sasa hivi tupo msibani, unaweza kuniambia ni kitu gani waga kinakujia akilini pale unaposikia neno kifo?
Jamani, kifo ni neno mbaya sana, kaneno kafupi lakini mbaya sana ukisikia. Kama mwenyekiti na kama mtumishi wa Mungu kweli huwa nahuzunika sana, sababu kuachwa na mtu uliyemkaribia, uliyemfahamu inaumiza sana. Na kama kiongozi nikisikia hiyo taarifa kweli na kuwaka najiuliza tutafanya nini. Lakini nashukuru timu yangu yote ya M Yambondo. Tuachane kwanza na uchungaji, tunaitana, tuna taratibu ya kufanya vikao vya dharura, na baada ya hivyo vikao tunaanza mawasiliano na familia ya marehemu. Baadaye tunaongea na uongozi wa selili ya Emo inayonaishi mahali marehemu ametuacha.
Ndio, ndio.
Baada ya hapo tunachukua taratibu fulani ambazo tunatangazia watu na kuanza kupanga mikakati ili tuangalie njia gani tunaweza kulia na kusindikiza ndugu yetu kwa amani na kwa kiroho.
Ndio, ndio.
Kwa njia ya uchungaji niseme kwamba kifo sio kizuri, lakini kifo kipo kwa sababu hata Adamu na Eva walipokosa katika shamba la Edeni, katika maneno Mungu amewaambia, amesema na kufa watakufa.
Ndio, ndio.
Japokuwa inaumiza, lakini tujue kwamba ikitokea basi tutafute njia ambayo tutakwenda kufarijiana sisi kwa sisi, kwa sababu leo kwangu, kesho kwa huyo. Ila kifo sio kizuri, lakini kipo. Asante sana.
Okay. Asante sana kwa muda wako Papa President. Unaweza kuwaambia watazamaji wetu chochote kuhusiana na MiFa TV ili tuweze kumalizia interview yetu?
Kwa kumalizia, nipongeze sana MiFa TV, uongozi wote kwa ushirika ambao wanatonesha sisi Yambondo. Mnafanya kazi nzuri sana, na niambie watazamaji kwamba MiFa TV ni TV nzuri sana na inakuhitaji kwa lolote lile. Wako na shughuli nyingi wanafanya tu, wana rekodi mavideo, wanafanya ma interview, wanafanya mambo mengi mengi sana ambayo yanaburudisha na yanaleta nani. Kwa hiyo MiFa TV is the number one.
Asante sana kwa kupata number one kutoka kwa Mr. President, na mtangazaji wako ni William Ebisampelatan aka Money Magnet aliyekuteni baba sita wa mama sita, wote unawafahamu wewe. Naitwa Mboga Chungu siku hizi, Mfalme Nebukadneza wa kizazi kipya. Unaweza kutufuatilia kwenye MiFa TV, tunatumia Instagram, TikTok, pia kwenye YouTube channel yetu. Nyuma ya kamera yupo DJ Moze.